Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Baada ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kumpa onyo mwanaharakati Cyprian Musiba,
Mathalani mtu kama Cyprian Musiba anafanya shughuli zake za wanaharakati na anawaambia Watanzania kwamba anataka Watanzania wamwache Mheshimiwa Rais afanye majukumu yake, lakini huyo huyo baadaye anaonekana na yeye anawafanya Watanzania wengine pia na viongozi wasifanye majukumu yao. Tunaona sasa huyu haendi sawa sawa. Haendi sawa sawa. Ndio maana sasa mimi kama waziri nimesema kwamba natoa onyo wafanye shughuli zile ambazo wameamua kuzifanya.
Musiba amefunguka na kusema kuwa ameanza kuwa mwanaharakati miaka mitatu na nusu iliyopita. Hajawahi kusema kama ametumwa na serikali, CCM au Ikulu. Amesema siku za hivi karibuni amewahi kuwataja baadhi ya viongozi na wabunge wa CCM katika mambo mbalimbali. Wapo waliomwomba radhi Magufuli. Amesema kinachofanywa na waziri huyo kinatokana na kuzoea kuona wanaharakati wanatukana serikali. Mimi situkani serikali bali nasifia. Nikimnukuu, aache Lugola kutumia serikali kunidhibiti kwa sababu waziri naamini nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja, na hizo jela wameumbiwa watu. Kama anataka aje anikamate tu, aniweke, anifunge, aje tu, niko tayari hata sasa hivi anipeleke mahabusu. Akizungumzia magazeti yanayodaiwa kuyamiliki kutajwa kuchafua watu, Musiba amesema hawezi kuwa na chombo cha habari kinachotukana serikali kwa sababu anajitambua. Nikimnukuu, media zangu tunaandika vitu vizuri kuhusu serikali. Yeye kama sehemu ya serikali sasa nataka kuniziba mdomo kisa nimetoa msaada jimboni kwake. Sitokubali na hatoniziba mdomo, hawezi, amesema Musiba wakati akizungumza na Mwananchi. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Kwa habari za ndani na nje ya Tanzania, kaa karibu na Uhondo TV ndani ya masaa 24. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.